Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za mchana. Asalamu alaikum. Nione mikono ya watu ambao wako kwenye ibada. Mungu awabariki sana. Basi nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha tena kwenye weekend fupi ya maombi yenye mafunzo ya roho ya unabii ambayo tulianza siku ya Jumatano na leo tutaimalizia jioni. Na jioni saa 10 kwa mujibu wa mzee hapa aliniambia niwaeleze ya kwamba tutakuwa na mjadala wa pamoja, na mimi huwa natumia njia rahisi ya kuweza kuelewa kwa pamoja. Tutakuwa na mada moja, nitawagawanya kwa makundi kuwa kama Waberoya na kuweza kusoma kwa pamoja, na baadaye mtakuja hapa kwa makundi na viongozi wao kuwasilisha kile mmejifunza ambacho nitawapatia, na mwisho nitakuja kuwagaidi. Kwa mfano, mmojawapo ya maswali ambayo pengine nimeambiwa niyawasilishe jioni, ambao mlijadili nadhani si ni mwaka jana ama ni mwaka huu, kwamba hivi chakula gani kiliwe. Sikuelewa zaidi wana maana gani juu ya matengenezo. Kwa hivyo nitajaribu mchana kuweza kuzungumza baadhi ya maswali kama hayo, lakini kwa sababu ya muda naomba tuweze kuomba ili tuweze kupata somo la leo. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika mchana huu wa leo. Umependa niweze kuzungumza na watoto wako, na naomba uniweke msalabani nisionekane mimi, ila nakusihi Roho wako Mtakatifu aweze kuzungumza nasi tena, na jina lako litukuzwe na mapenzi yako yaweze kutimizwa, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kwa kifupi, mimi ninaitwa Emmanuel Rajabu, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kijichi, lakini miaka miwili mitatu iliyopita nilitoka kwenda kusoma masters pale Aua na Nairobi, na Mungu amenibariki nimeimaliza, na sasa nasubiri Bwana aweze kuniteua kwingine kwenda kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati wote huo nikiwa nasubiri, basi naendelea kumtumikia Mungu ninapopata wito kama hivi na kwenda kwenye mahospitali, maana hiyo ndio ambayo nimespecialize, kwenda kwenye magereza kuona watu wahitaji mbalimbali na kuzungumza nao na kuomba nao. Hicho ndicho ambacho nakifanya kwa sehemu kubwa. Wale kule wanatreat madaktari, sisi machaplainsia tunaelekeza kwa Mungu ambaye ndiye mponyaji wa magonjwa yote ya kila namna. Hilo ndilo ambalo ninajaribu kulifanya na kulifanyia mazoezi. Najua wengi mnanifahamu, mimi ni mwenyeji tu hapa Dar es Salaam, lakini natokea Mlandizi na mimi ni Mzaramo wa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo hilo pia ninamshukuru Mungu na huwa niko proud kwa hilo, na huwa siogopi kulisema popote ninapokuwa. Somo ambalo nimependa tulisome wakati huu tujifunze kwa pamoja, nimelipa kichwa kinachosema sema neno Yesu. Tufungue kwa pamoja Mathayo sura ya 8. Hapo ndipo somo ambalo linaenda kujengwa katika siku ya leo kwa asubuhi hii, mchana huu. Tuanze aya 5 mpaka aya 8. Hata alipoingia Kapernaumu, Kapernaumu ilikuwa kaskazini mwa Israeli, na maeneo haya Yesu alitumika sana kuifanya kazi yake takatifu. Na akida mmoja alimjia, tamzungumza huyu akida ni nani? Alimjia akimsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, Atafanya nini? Atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapata kupona saa ile. Hilo ndilo neno la Mungu. Nilipokuwa nasoma hichi kisa na kuifuatilia Biblia kwa undani, nilikuwa kidogo napata wasiwasi. Inakuwaje akida ambaye alikuwa ni askari asiye Myahudi, askari wa Kirumi, tena ni kiongozi, anakuwa na imani ya kumwamini Yesu, kwa Yesu kulitamka tu neno, kulitamka tu neno. Na huyo akida si huyu wa kwanza peke yake. Wako wengi kwenye Biblia ambao walionyesha imani ya kumwamini Mungu. Mfano wake kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, mnamfahamu yule Kaisaria, alisifika kwa matendo mema ya kumcha Mungu, lakini hakuwa Myahudi, ila alimpenda Mungu, alimcha Mungu, alimwabudu Mungu na alikuwa akiamini maneno ya Mungu. Kikawaida hawa askari akida hawa leo niweze kusema kama vile mkuu wa kikosi cha polisi kwa hii Dar es Salaam nzima, akisimamiwa na mkuu wa mkoa. Kwa hivyo alikuwa ana amri ya kuamrisha wale wote walio chini, na wao walikuwa na atilisi na watu wa askari wapatao 80 ambao wako chini yao, na alikuwa na uwezo wa kila namna. Walikuwa wakipewa silaha za kuweza kulinda utawala wa Kirumi, walikuwa wanapewa na magava kuweza kuwalinda tu utawala wa Kirumi dhidi ya wote ambao wanafanya uovu. Lakini anaonyesha kuwa alikuwa ni mchaji Mungu kama ambavyo nimesema, akimpenda Mungu na imani yake ilikuwa kali sana. Mimi binafsi si mara ya kwanza kusoma hiki kisa, huwa kinanishtua sana ninapokisoma hiki kisa, kinanifurahisha sana na kuchochea.
Ni changamoto kwa kawaida ya Wayahudi waliokuwa wanajua habari za Mungu, akiwemo wanafunzi wake, hawakuwa na imani kama ya huyu akida. Yesu aliliona hili na yeye aliwazidi, yaani huyu akida aliwazidi wote hao. Biblia inasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, imani ndogo tu kama punje ya haradali, unaweza ukahamisha milima, unaweza ukafanya mambo makubwa na magumu ambayo kibinadamu yanaonekana hayawezekani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 aya 20 na 21 na 22, wanafunzi wa Yesu waliambiwa haya maneno: ukiwa na imani, imani hata iliyo ndogo. Wale ambao mmekuja hii wiki, niliwaambia marafiki zangu, wale ambao mnapenda kusafiri safiri kwa ajili ya maombi, kuombewa ombewa, hauna haja ya kutembea tembea sana. Kama hapa hapa Magomeni kuna maombi yanafanyika, ukija kwenye mikutano hii ya maombi hapa hapa, kwa imani yako Bwana ataweza kukuponya. Bwana asifiwe sana. Hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kukimbia kimbia kwa mitume na manabii wa uongo. Ukiwa na imani ndogo tu, hapa hapa Bwana atakutendea miujiza kwa familia yako, kwa viongozi wako, kwa taifa na kila namna atatenda, kwa sababu anaweza. Kwa hakika hii ni changamoto kubwa sana. Kumbe unaweza ukawa unajua kila kitu. Kwa hakika unaweza kujua kila kitu. Unaweza ukawa unajua mafundisho yote ya imani za msingi, lakini ukawa hauna Yesu ndani yako. Unaweza ukawa na taratibu zote unazozifahamu za kanisa, lakini hauna Yesu ndani yako. Kwa maana nyingine, maneno ya Mungu hayajaleta mabadiliko katika maisha yako. Iko mifano mizuri ya watu ambao walikuwa wanasoma Biblia, wanaenda nayo kanisani, wanafunga, wanaomba, lakini ilikuwa tu ni matendo kama ya sheria. Kwa wale ambao mnafuatilia historia ya Kikristo ulimwenguni, mnaweza kumkumbuka mtu mmoja anaitwa Martin Luther the Reformer. Yeye Martin Luther alikuwa anasoma Biblia vizuri na alikuwa ni profesa. Anasoma Biblia vizuri kabisa na anafundisha, anafunga na kuomba, lakini baadaye akaona kwamba haya yote ninayoyafanya ni bure bila nani? Bila Yesu, bila Yesu. Na ndipo alipoanza kusoma ujumbe vizuri wa neno la Mungu na kuelewa kisa cha ukombozi vizuri. Akasoma Warumi sura ya kwanza, mojawapo wa mafungu ambayo anasoma, na mstari ule wa 17, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niliwapatia pia simulizi hapa wiki hii. Mimi nilipompokea Kristo kwa mara ya kwanza, nilikuwa ninaiga wahubiri wengi, nilikuwa nawaiga maarufu maarufu, na mimi ninapoenda kuhubiri basi ninaiga vile wanavyohubiri, naiga na sauti yao, naiga na kila kitu. Lakini baadaye nikaja kujiona ya kwamba ninachoka sana, sielewi habari ya wokovu vizuri. Ikanibidi nikae chini niweze kulisoma neno vizuri, nianze kuhubiri kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, mimi mwenyewe nipate badiliko la kweli. Bwana asifiwe sana. Na hata siku moja nilitoa tu, niliwaambia ushuhuda hapa, nilipokuwa nasoma elimu hii ya theology, mwalimu wangu mmoja alikuja darasani akasema, nyinyi wanafunzi, nyinyi mimi nawashangaa sana, kila wiki mnatoka toka tu, mnaenda mnahubiri, mnaenda mnahubiri. Hivi mmesahau kwamba mko shule mnasoma? Mmesahau wanafunzi wa Yesu walikaa miaka 3.5 miguuni pa Kristo, na mpaka walipojiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo wakaenda kuhubiri? Msio mnatoka toka. Nikamuuliza, hivi mchungaji, Mnatufunza tukaweze kuhubiri Injili ili watu waweze kuokolewa. Sasa iweje leo mnatufunza alafu mnatuambia tuendelee kutulia hapa? Akaniambia siku moja utanielewa na utakuja kugundua yale unayoyahubiri yalikuwa ni upumbavu tu, yaani yalikuwa ni makosa, unakariri, hauelewi. Hakikisha kile unachokihubiri lazima kikuongoe wewe mwenyewe, kikubadilishe wewe mwenyewe, ndipo uweze kwenda kuwatangazia wengine habari njema ya ufalme wa mbinguni. Na siku moja nikasikiliza ujumbe ule wa haki kwa imani. Nikamsikiliza mhubiri mmoja maarufu sana, wengine mnamfahamu, anaitwa Jack Sequeira, akawa anahubiri. Alipomaliza kuhubiri kwa one week, then nikaanza kusoma vitabu vyake, nikaanza kuexperience ile nguvu ya Roho Mtakatifu sasa, nami nikaanza kumhubiri Yesu tu katika kila fundisho ninalolifundisha. Marafiki zangu, ngoja niwaeleze vizuri ya kwamba tusiishi kwa kukariri, tusiishi kwa mazoea. Ni lazima tupate experience, uzoefu binafsi wa kukutana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. La sivyo itakuwa ni sawa tu na wale walimu wa vyuo vikuu ambao wanatoa elimu ya dini, yaani elimu ya dini kwenda kufundisha wanafunzi, alafu hiyo elimu wanayoitoa ya Mungu haijawabadilisha wao wenyewe, imekaa tu kama mazoea. Na kwa namna ya pekee wako wengine, unaweza ukawa na imani yako ya dini, lakini unasoma Biblia hii, umejifunza hivi, unasoma kudefend imani yako, lakini sio wewe mwenyewe kukubadilisha katika maisha yako. Na hii ndio sababu wengine tunachoka kiroho mapema. Unaanza kusema, oh, mimi siwezi kuomba, oh, mimi siwezi kuimba, oh, mimi siwezi kufanya hichi, oh, mbona mimi sifanyii hichi, oh, ni kwa sababu wewe umekariri maneno ya Mungu hayajakubadilisha wewe mwenyewe binafsi. Bwana anataka tuweze kuwa na uzoefu binafsi katika maneno yake matakatifu. Tuliona katika kitabu cha Isaya sura ya 12, Hesabu 12 mstari ule wa 6, mstari wa 6, lakini ukianza aya ya kwanza mpaka ya 4, Mungu anamwambia Miriam na Haruni ya kwamba sikilizeni maneno yangu, jifunzeni maneno yangu, yaeleweni maneno yangu, yawapatie uamsho, yawapatie matengenezo. Na hili linawezekana kwa kuamua kuyasikiliza maneno ya Mungu, kwa kuamua Roho Mtakatifu aweze kutuongoza peke yake. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, sura ya 5 mstari wa 16 na aya 22. Kama utakubali Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako, kama hautakubali Roho Mtakatifu aweze kusukuma kulielewa neno la Mungu, nataka nikuhakikishie leo mchana wa leo utachoka kiroho, utahangaika kila mahali kwa ajili ya maombi, utahangaika kila mahali kwa ajili ya kuitafuta dini iliyo nzuri, utahangaika kila mahali kwa sababu hujataka Roho Mtakatifu aweze kutengeneza, aweze kubadilisha, aweze kuongoza katika kulielewa neno la Mungu katika maisha yako. Kuna nukuu nyingi sana ambazo nilijaribu kuziangalia wiki hii za roho ya unabii ambazo zinatupa changamoto. Hakikisha kama Mkristo ambaye unamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanya ujenzi wa tabia. Ujenzi wa nini? Wa tabia. Tabia ya mbinguni. Kama unalisoma neno la Mungu halikujengei tabia iliyo njema, halibadilishi tabia yako. Na huo ndio wito mkuu. Wito Lakini neno halikuweza kuwabadilisha. Walimhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana, ili awatengenezee tabia zao. Nilidhani PowerPoint inaonekana, kumbe haionekani, lakini kuna quotation ambazo nimeziandika, mojawapo nitaisoma tu kwa lugha ya Kiingereza. Niliandika kwa lugha ya Kiingereza. Nukuu hii katika kitabu cha Christ Object Lesson inasema hivi: Mungu atamjaji kila mtu kwa kadri ya maneno yake na kazi yake, lakini lililo zuri na bora zaidi, ujenzi wa tabia ya kila Mkristo ndio utaamua mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Ujenzi wa tabia, ujenzi wa tabia, tabia inayofanana na ya Kristo. Wewe huwezi kusema kwamba unamwamini Yesu bado unaendelea kuwa ni mwizi, bado unaendelea kuwa ni muongo, bado ni mchawi, bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, bado unasema mguu nje mguu ndani. Hapana, unapaswa kuwa kwa Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo jambo la muhimu na la msingi katika maisha yako. Usijaribu kutumia nguvu zako wewe mwenyewe katika masuala haya ya wokovu. Kwa hivyo alipoambiwa tu maneno ya Kristo, huyu rafiki yangu aliweza kuweza kupata mjakazi wake, mfanyakazi wake aliweza kupona, aliweza kuweza kupata uponyaji. Sio uponyaji wa kawaida, lakini uponyaji ulio kamili kabisa. Sasa kwa sababu hii wiki ni wiki ya maombi ya roho ya unabii, ninaomba nisisitize mambo ya muhimu. Tumejifunza kulisoma neno la Mungu, kwanza kulisikia. Hiyo ni kanuni ya kwanza, Ufunuo 1 na mstari wa 3. Biblia inasema wanaheri wayasikiao na kuyasoma maneno ya unabii huu, kwa sababu wakati uko wapi? Ukaribu. Jambo la kwanza ni kusikia, la pili kusoma. Sasa katika haya kuna mambo mawili. Biblia, sisi Waadventista wa Sabato tunaamini katika Biblia na roho ya unabii. Roho ya unabii ni ofisi ambayo inasimama kuweza kushauri, kutoa mashauri mbalimbali katika yote yanayoendelea katika kanisa na ulimwengu huu. Na ndio maana Mungu anasema sitoacha kuwafunulia watumishi wangu siri zangu. Alianza na kina Amosi, akawafunulia, akawapa maneno ili waweze kuleta matengenezo kwa viongozi, matengenezo kwa watu, manabii, watu tofauti tofauti, kwa familia, kwa taifa, kwa kanisa. Walikuwa wazi. Sasa unaposoma Biblia na roho ya unabii, lazima kuwe na balance, kuwe na balance. Na cha kwanza kabisa, Biblia lazima iwe ni namba moja. Arudia hii. Biblia lazima iwe ni namba moja na roho ya unabii iwe ni namba mbili. Usije ukaifanya roho ya unabii kuwa juu kuliko nini? Kuliko Biblia. Kuna watu ambao wanasoma tu roho ya unabii ndiyo namba moja. Roho ya unabii inapaswa kuwa ni namba mbili na Biblia inapaswa kuwa ni namba moja. Na ukilielewa hilo, basi maisha yako yatakuwa ni mazuri ya Kikristo. Kwa mfano mimi kila siku nikiamka asubuhi nasoma vyote viwili. Nasoma Biblia na roho ya unabii. Napata ufafanuzi. Jambo nisipolielewa na kwenda kwenye roho ya unabii inaniambiaje? Basi naelewa namna hiyo na Mungu anaweza kunibariki. Marafiki zangu, nataka niwaambie, Mungu amezungumza maneno mengi sana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hili nataka nilisisitize tena. Si kila unachokiona kwenye mitandao ya kijamii Nyingine, Mungu amelipa kanisa lake utajiri, utajiri wa maneno yake matakatifu, tena mengi. Kwa mfano, ukitaka ushauri juu ya elimu, kuna kitabu kinaitwa Education, utasoma tu unaelewa, hauna haja ya kuhangaika sana. Ukitaka ushauri juu ya afya, Bwana ameweka maneno yake, afya ya akili, soma tu kitabu cha Mind, Character and Personality. Na wakati huyu vitabu vyote hivi unaweza kuvipata hata kwa simu yako, ukadownload vizuri, ukawa navyo vizuri, ukawa unavisoma. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuelewa juu ya maisha ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unapata tu kwenye kitabu cha Desire of Ages. Ukitaka kuelewa mambo yanayoendelea ya unabii katika ulimwengu huu yanayotimizwa yote, unasoma kitabu cha Pambano Kuu. Vyote hivyo Bwana ameviweka kwa kanisa lake. Viko vitabu vingi sana ambavyo ningevitaja, maana pia niwaambie, mimi namshukuru Mungu ninafanya pia uinjilisti wa vitabu, nauza vitabu, huwa nauza vitabu sana, na in fact vitabu ndio vimenisaidia hata katika maisha yangu ya kielimu. Kwa hivyo vitabu vingi ninavyo vingi sana vya roho ya unabii, na ninajaribu kuvisoma. Jaribu kusoma mwenyewe, jaribu kusoma Biblia mwenyewe, jaribu kusoma roho ya unabii wewe mwenyewe, kwa sababu roho ya unabii inalilinda kanisa, inalitunza kanisa, inalitetea kanisa, sio mwanadamu. Roho ya unabii. Yako maneno mengi Yesu ameyatamka, ameyatamka maneno mengi ya kiimani. Neno moja naweza kujifunza leo ambao nataka niwaachie muda unapoelekea mwisho, ya kwamba yasikilize maneno ya Mungu katika hii Biblia takatifu na roho ya unabii. Ukiweza kuyasikiliza, yasome, kuwa kama Mberoya, tafuta nafasi ya kusoma wewe mwenyewe Biblia na roho ya unabii. Tafuta nafasi. Hata Ellen G. White, Mrs. White, tumeisoma historia yake nzuri. Si tu alifunuliwa tu hivi, alikuwa ni msomaji, alikuwa ni msomaji, na alikuwa kabla ya kusoma Biblia alikuwa anaomba, anaomba na Bwana anampatia tafsiri sahihi, na wakati mwingine ndipo anapata na njozi na maono, kwa sababu alikuwa akimweka Mungu wa kwanza. Wako wengi wamefanya hivyo na Bwana ameweza kuwabadilisha katika maisha yao. Hata wewe leo unaweza ukafanya hivyo kama wengine ambavyo wameweza kutenda hivyo, na wewe pia unaweza ukabarikiwa. Usipite siku bila kulisoma neno la Mungu. Ni muhimu. Soma na roho ya unabii. Bwana ameweka hivi vitu vyote kwa ajili yetu sisi. Leo nadhani kama leo ningehubiri maombi, nadhani wengi mngesikia vizuri, msingekuwa mnaweka vichwa hivi, si ndio? Ningehubiri ufanikiwe, ningehubiri upate utajiri, ningehubiri upate magari. Nadhani sasa hivi wote mngeanza kunyanyua vichwa juu. Kuna mhubiri mmoja aliwaambia washiriki wake, hii ni story nzuri sana nataka niwapatie. Akawaambia washiriki wake, nendeni mkafanye uinjilisti, wanakunja sura. Twendeni kwenye maombi kanisani, wanakunja sura. Toeni zaka na sadaka, tutazipata wapi? Wanakunja sura kabisa. Tembeleeni wagonjwa mahospitalini, oh, muda tutatoa wapi mzee, kazi bize sana. Sasa mwisho akaanza kusema basi mje nitaanza kuwabariki wenye kutaka magari, wenye kupata majumba, wagonjwa na kila namna wote. Vichwa vikaanza kutoa juu na kuanza kusmile, haleluya, haleluya, haleluya. Na hiyo ndivyo ilivyo wakati huu. Bwana anataka tulisome neno lake. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tusome Biblia na roho ya unabii. Bwana anataka tujifunze kumtegemea yeye pekee katika maisha yetu, na anataka tuweze kuwa Njia hii tutaweza kuleta mabadiliko makubwa katika uongozi wa taifa, katika uongozi wa kanisa, katika familia, katika uinjilisti, katika kila nyanja katika maisha, kwa sababu tumekubali Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Unaona huyu ndugu yetu baada ya kutamkiwa maneno ya imani tu akayachukua yale maneno. Unajua Yesu hakuwa anaomba sana na watu, hakuwa anatumia muda mrefu, alikuwa anatamka tu maneno, kwa sababu wale watu walikuwa wanawaona hawa watu hawa wana imani ya kweli. Mimi ndio huwa nashangaa sana, unachukuaje muda mrefu sana kwenye maombi? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu si wa nani wa nani wa nani. Hapana, ukiwa na imani kama ya huyu mtu, Yesu akilitamka neno lake unapata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Unapata uponyaji kwa mambo makuu manne. La kwanza, uponyaji wa kimwili, uponyaji wa kiakili, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kijamii, kwa maana ya kujenga mahusiano yako na jamii na watu wengine. Una afya nzuri ya kiroho, una afya nzuri ya kiakili, una afya nzuri ya kimwili, hivyo vyote, afya nzuri ya kijamii. Hata shetani akijaribu kukutikisa kwa namna yoyote, nataka nikueleze, hata alete majaribu ya namna yoyote, hautomuacha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale watu ambao wamezoea kusomewa neno la Mungu na roho ya unabii, wamezoea kuombewa, ombewa, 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 kusomewa, kusomewa, kuombewa, kuombewa, nina mashaka nao. Lakini Bwana atusaidie. Sasa kama nawaona hapa, ila Bwana aweze kutusaidia kila mmoja ajifunze kumtegemea Kristo kupitia neno lake Biblia na roho ya unabii. Na usizani ya kwamba Bwana amekuweka sasa uwe wewe ni defender of the truth. Mchana nitajaribu kuonyesha jinsi Ellen G. White alivyokuwa na tafsiri haya maneno yake, maana kuna watu ambao wameamua kuwa ni defender. Wao wanazungumza tu ovyo ovyo, hata kutukana watu na kila namna. Bwana hafanyi hivyo hata siku moja. Hana mtu wa kumtetea. Lisome neno mwenyewe kwa maombi, kwa imani. Lisome neno la Mungu, soma Biblia, soma na roho ya unabii. Bwana ataponya familia yako, Bwana ataponya taifa, Bwana ataponya kanisa lake, Bwana ataleta upendo wa kweli, Bwana ataleta neema ya kweli, na Mungu aweze kuwabarikia mchana wa leo. Awaangazie uso wake, awabarikie familia zenu, abarikie waume zenu na watoto wanawake zenu, abarikie na watoto wenu wote wale mlio katika mahusiano. Bwana akaweze kuyaimarisha, Bwana akaweze kuponya na magonjwa yenu yote, na Bwana awabarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.